Leo kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Sijui uko tayari?
Niambie.
Unatamani kusikia kutoka kwangu?
Ndiyo, natamani kusikia, maana maneno yako hayana madhara kwangu.
Nimetafakari sana. Nimeona nisikupotezee muda. Tufunge ndoa.
Siamini. Unasema kweli Dickie?
Ndio wakati wake. Unajua wazee wamekuwa wakiongea maneno mengi sana kwamba vijana wanachezeana tu, wanapotezeana muda. Ila mimi nataka kuvunja huo usemi wao sasa.
Dickie, maneno yako siyabadilishe, yatakuwa mateso yangu ya milele.
Sami, unajua ujana wangu nataka kutumia pamoja na msichana mrembo sana, na si mwingine bali ni wewe.
Unajua ukiniongopea utapata laana.
Najua laana ni mbaya na sihitaji laana.
Utanipeleka lini kwa wazazi?
Ukikubali kuolewa na mimi haitazidi siku 5. Kwanza nitapeleka taarifa, alafu nitakupeleka. Au niamini Sami?
Bali usichukue nafasi hii ya kuniadaa, utaniua.
Nakupenda sana.
Nakupenda Dickie.
Unajua ujana wangu nataka kutumia pamoja na msichana mrembo sana, na si mwingine bali ni wewe. Wazee wamekuwa wakiongea maneno mengi sana kwamba vijana wanachezeana tu, wanapotezeana muda, ila mimi nataka kuvunja huo usemi wao sasa. Tufunge ndoa. Napenda sana.
Nakupenda Dickie. Ah, Dickie, mikono yako ya moto itaniunguza.
Usijali, ingali ya moto lakini haiwezi kubabua ngozi yako.
Dickie,
Niambie mpenzi wangu.
mapigo yangu ya moyo yanaenda mbio sana.
Usijali Sami, niko hapa kuyatuliza. Eh?
Najua nikiwa mikononi mwako nipo salama.
Tena zaidi ya usalama wa ulimwengu wote.
Vipi, wazazi wanasemaje?
Wazazi wangu wamefurahi sana.
Tena nilivyowatumia ile video yako, yani ndio wametamani kukuona hata sasa.
Dickie, usifanye nikatoa machozi ya furaha.
Usijali, nitayafuta kwa ulimi wangu.
Wewe ndio fumbo la furaha yangu.
Niko mbioni kulifumbua hivi karibuni. Kesho nitakupa 300,000. Uende ukatafute nguo nzuri ya kuvaa siku na kupeleka kwa wazazi.
Iwe hivyo kama ulivyosema Dickie.
Mke wangu mtarajiwa huyo. Karibu. Nimekusubiri muda mrefu sana.
Asante.
Nimekusubiri muda mrefu sana jamani.
Nimechelewa kidogo tu, ila usijali, nimeshafika mume wangu.
Lakini unaonekana kama hauna furaha hivi. Sami, mimi nipo kwa ajili yako. Alafu ngoja. Ngoja nimpigie simu mama. Maana ameniambia ana hamu sana kuongea na wewe mkwewe.
Sawa, hata mimi pia na hamu ya kuongea naye.
Asante. Halo mama.
Hey Dickie, ujambo mwanangu?
Sijambo mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Mama, leo niko na mkweo hapa, alafu anakusikia hapa.
Ehe. Hey jamani, ujambo mwanangu? Sijambo, shikamoo mama. Marahaba mwanangu, tunawasubiria huko Jumapili. Tumefurahi kusikia Dickie amepata mchumba. Tutakuja mama Jumapili. Natamani iwe kesho jamani, tulivyokuwa na hamu ya kukuona.
Sawa mama, utamuona. Umesikia? Mamangu ana hamu sana ya kukuona mkwewe.
Lakini Dickie, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani Sami? Hela imeisha. Kiasi gani nikuongeze?
Pesa inatosha na imebaki. Lakini kuna kitu nataka nikwambie.
Sami, tuko wawili tu hapa mpenzi wangu. Sema, unaumwa?
Nataka nikwambie ukweli. Mimi na mtoto na mwezi huu anafikisha miaka 10.
Ah, Sami. Acha utani bwana mpenzi wangu. Utaniua na pressure bure bwana.
Niyasemayo ni hakika.
Ah, unataka kuharibu ndoa Sami. Wewe mimi nitaanzaje mechi moja bila bwana?
Sasa mimi nitafanyaje? Nitampeleka nyumbani kwa mama.
Ah, haitasaidia kitu Sami. Ushavuruga akili yangu. Ushaharibu kila kitu yani. Ah.
Sasa mimi nitafanyaje? Nitampeleka nyumbani kwa mama.
Sami, unaharibu ndoa sasa. Mimi nitaanzaje mechi moja bila bwana?
Na hatarudi tena kwangu.
Sami, haitasaidia. Mimi siwezi kukuoa tena. Sawa bwana? Tena afadhali nimejua mapema. Ah.
Dickie, sasa mimi nitafanyaje? Nakupenda sana.
Sami, mtafute mwenzako. Mimi tena hapa ndoa haipo. Bwana, niondelee aibu yako mimi hapa.
Dickie. Dickie.
Karibu.
Asante.
Una nini cha ziada? Maana nimekuita nijue kama una wazo lingine tofauti.
Sina wazo lingine zaidi ya kumpeleka mtoto kwa mama kijijini. Na nitamkana kuwa sio kwangu.
Bado haitasaidia. Kwa sababu swala sio watu kujua au kutokujua. Tayari mimi najua. Na hilo litanikosesha amani sana kwenye ndoa yangu. Ila mimi nina wazo zuri.
Nashukuru kwa hilo wazo lako. Natumai tutafunga ndoa.
Ua mtoto.
Dickie!
Hii. Hilo ndo wazo pekee ambalo limebakia litakaweza kusaidia sisi kufunga ndoa.
Siwezi. Siwezi kabisa kumuua mwanangu.
Kama hutaki basi, wewe tafuta mwingine na mimi nitafute mwingine, lakini mimi nilikuwa natamani sana tufunge ndoa. Lakini ndo haiwezekani tena.
Dickie, nisaidie, tufunge ndoa.
Mimi nishakwambia, ua mtoto tuanze maisha mapya. Mimi sina wazo lingine la ziada.
Nipe wazo lingine, hilo ni gumu kwangu.
Sina wazo tofauti Sami, na huo ndio uamuzi wangu wa mwisho.
Dickie, unajua mtoto mwenyewe ni mmoja na nimepata naye tabu sana.
Kwani baba yake yuko wapi?
Babake alifukiwa migodini wakati anachimba dhahabu. Kilikuwa kipindi cha masika. Walikuwa 9 pamoja na baba watoto. Kipindi hicho nilikuwa na ujauzito wa miezi 4. Nilikuwa nauza chakula. Ila ndugu zake siwajui. Tulikutana. Yeye katokea mashariki na mimi nimetokea magharibi.
Sawa. Sawa. Pole sana. Sasa kama ni hivyo, kwa nini sikubali kuua mtoto tu tukaanza upya, alafu mtoto wako akaenda kumfuata baba yake huko mbinguni?
Dickie, siwezi kuua mtoto. Namuogopa Mungu.
Sikiliza. Mvizie akiwa amelala, alafu bane pumzi na mto. Dakika 5 tu utakuwa tayari ushaua. Sawa? We nenda. Alafu ukimaliza uje uniambie.
Dickie, watu watajua.
Sio rahisi hivyo watu kujua. Wewe akafanye tu mpenzi wangu, sawa? Ukifanya hivyo tutafunga ndoa.
Tutaonana kesho. Sawa, usichelewe. Shikamoo mama. Shikamoo mama. Mama. Mama.
Nenda kalale.
Nimekuambia nenda kalale.
Bane pumzi na mtu. Dakika 5 tu. Da! Lakini kwa nini? Kwa nini akamue mtoto ndio tufunge ndoa? Kwani asipomua mtoto itakuwaje? Kwani mtoto anatuzuia nini sisi tusifunge ndoa? Mbona kuna watu wameoa wanawake wenye watoto na wamekaa nao vizuri tu. Mtoto anakosa gani? Huyu mtoto si anaweza kunisaidia hata mimi? Ngoja nimpigie simu asimuue mtoto. Nitafunga naye ndoa akiwa na mtoto wake na nitamlea mtoto vizuri tu. Ngoja nimpigie.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali. Namba unayopiga.
Limetanda mbele sioni tena, moyoni naumia, tumaini latoweka, niliyoyategemea yote yamepotea, niliyoyatarajia yote hayapo tena. Oh, hayapo tena. Oh, yametoweka.